Mikutano ya kisiasa ya muungano wa Azimio ambayo imefanyika angalau kila wiki imeonekana kuvutia maelfu ya Wakenya maeneo mbalimbali nchini. Sasa kinara wa Azimio Raila Odinga ameitisha mkutano sawia na hiyo, ila kwa minajili ya kufanyia tume ya uchaguzi nchini IEBC maombi katikati mwa jiji la Nairobi.
A prayer for the IEBC, that we have and get an IEBC which will defend the right of our people. And that prayer will be done in front of the premises of IEBC sometimes next week.
Odinga ambaye ameendelea kusisitiza matokeo ya uchaguzi wa urais ni tofauti na yaliyotangazwa, ameomba Wakenya washiriki kwa wingi maombi hayo.
We must defend electoral justice in our country. This is what we have told our members of parliament to do, and we will continue to urge Kenyans to wake up and defend their rights. This will not go away.
Wakati huo huo, muungano wa Azimio umetangaza mabadiliko ya uongozi katika bunge la Seneti. Azimio imemvua mamlaka ya kiranja wa wachache seneta wa Isiolo Fatuma Dullo.
And the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. That is our lineup in the Senate.
Haya kijiri, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa amekabidhiwa mikoba ya kuwa kinara wa chama cha DAP-K na ametoa hakikisho la kuunga mkono sera na mipango ya Azimio.
That the Honorable Ludovic Eugene Wamalwa takes over the position of party leader and, as earlier resolved by the NEC of 14th December 2022, becomes our flag bearer and presidential candidate for 2027.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.